Mkoani Rukwa kuhusiana na masuala haya ya kodi ya majengo, ambapo tunaambiwa watendaji wa mamlaka ya mapato mkoani Rukwa wamejikuta katika wakati mgumu kutokana na mtiririko mkubwa wa wananchi kulipia kodi ya majengo katika manispaa ya Sumbawanga na kuwalazimu wafanyakazi wa idara zote katika ofisi za TRA kuacha kazi zao na hatimaye kufanya kazi za kuhudumia walipa kodi za majengo. Huyu hapa Willy Sumia.
Wakizungumza katika ofisi ya TRA mkoa wa Rukwa mjini Sumbawanga, baadhi ya wananchi wamelalamikia utaratibu wa kuandikisha majina ya kulipia na namna wanavyoitwa majina hayo kuwa unachelewesha huduma pamoja na uhaba wa vipaza sauti.
Kaa kwenye foleni muda mrefu, ambapo kuna anayeandikisha jina anakuwa ni mtu mmoja tu, ambayo inasababisha kuwa na foleni kubwa, na watu ukiangalia tuko wengi. Hiyo inasababisha na wengine ukiangalia hapa ni wazazi. Mtu anayetuita majina kwa ajili ya kwenda kulipia nyumba hizo naye yupo mmoja, hata atumii kipaza sauti, ambayo inamsababisha kwanza yeye mwenyewe kutumia nguvu nyingi. Na pia tunapata kwa mfano watu wanabaki wanabishana, mtu asiposikia jina harudii.
Ningeshauri kwamba kutokana na wimbi la watu hili na serikali waweze kukusanya mapato, basi waweze watu hawa kuwaongezea hata muda wa kama ni wiki 2, kama ni wiki 3, ila tu wapewe elimu sasa kwamba inapotokea masuala ya malipo kwamba mwisho siku fulani watu wajiandae kulipa mapema.
Kwa upande wake, meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Rukwa amekiri kuwepo kwa changamoto katika siku 3 za mwisho wa kulipia kodi ya jengo na kuwaomba wananchi kuwahi kulipia huduma za mapato kabla ya muda kumalizika.
Lakini kutokana na msongamano huu ulio mkubwa kwetu sisi wenyewe wafanyakazi pia imekuwa ni jambo ambalo ni zito, yani imekuwa ni kama ni geni kunani. Lakini nilivyojaribu kufuatilia hapa kwenye jinsi wanavyolipa na kupata huduma, kila dakika tunatoa mmoja au wawili. Kwa hiyo kwa saa moja tuna wastani wa kutoa watu 80. Sisi tunachojitahidi ni kwamba hata jana tumefanya kazi mpaka usiku, tumewahudumia hapa mpaka saa 1:30.
Kitendawili ni kwamba je, umati huu utaweza kupata huduma siku ya leo ikiwa ndiyo mwisho? Nikiripoti kutoka Sumbawanga, Willy Sumia, Channel 10.